Wapenzi wa watazamaji wa video hii, tunashukuru kwanza kwa jinsi watu wamejitoa kwa kutoa mchango yao. Kama sisi wa Afrika ambao tunaishi nchini Holanzi, tumeguswa na hali ya wenzetu wahamiaji ambao wamefukuzwa, ambao wamenyimwa sheria au kupewa vibali vya kuishi hapa nchini Holanzi. Na katika kuangalia kwenye runinga au kwenye television ndio tumeona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamefukuzwa, ni watu ambao huko baadhi ni wazungu, wengine ni wa Afrika, wanatoka nchi mbalimbali. Na sisi kama wa Afrika ambao tuko hapa nchini Holanzi tumeona kwamba ni jambo la muhimu tuweze kufanya nini, tuweze kuchanga kitu chochote ili tuweze kuwasaidia. Na hawa ndugu zetu ambao wamefukuzwa sio kwa sababu kwamba ni hawa watu ni wahalifu, hapana. Walikuja kutafuta maisha hapa Ulaya, wamekuja kutafuta hapa maisha nchini Holanzi. Wengi wameacha ndugu zao Afrika, wengi wameacha ndugu zao kwa Syria, lakini kwa bahati mbaya wamekuja kufika hapa, sheria za hapa nchini Holanzi ni ngumu. Sasa sisi kama wakimbizi wengine au Afrika wengine ambao tuko hapa nchini Holanzi tumeguswa, na ndio maana tumeamua kuchangishwa kwa yeyote ambaye ana chochote cha kuchangia. Tunashukuru sana kwa jinsi kwa ushirikiano ambao tumetoa kwa ndugu zetu wa Afrika ambao wako katika huko mkoa wa Friesland na Drenthe kwa hatua ambao wameifanya. Hili ni jambo la muhimu sana kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri kwamba kutoa mchango hadi utoe mamilioni. Hapana. Na huu mchango ambao umetoa umetuonyesha kwamba na wao wameguswa sana. Na huu mchango ambao tumepata hapa, tumepata vitu tofauti. Na huu mchango ambao tumefanyisha haukuchukua siku nyingi, ni swala ambalo limechukua muda mfupi, lakini watu wamejitoa kwa hali na mali kwa chochote ambacho walichonacho. Ninaamini kwamba kesho tutakapokwenda kuwaona hapa ndugu zetu ambao katika mkoa wa Amsterdam, wataenda kupokea hivi vyakula na watafurahia. Tunapongeza sana watu ambao wametoa. Ni jambo la muhimu kwanza kwetu sisi, tusingeweza kwa sababu watu wameamua na wameona kwamba hili ni jambo la muhimu, na ndio maana sana tumewapa kwanza pongezi la msaada wao. Basi nashukuru sana, na kesho tutaonyesha jinsi mgao utakavyokwenda ili waweze kuona kwamba mambo yamekwenda vizuri. Na kwa wale ambao huenda wamefikiria kwamba tunaenda kuweka kwenye mifuko yetu au kwenye tumbo zetu, hiyo sio kawaida yetu. UmojaRadio kama tumewakilisha tu huu mchango, sio UmojaRadio kama jinsi wengine wafikiria kwamba hivi tunapeleka kwa ajili ya UmojaRadio, UmojaRadio iende kunufaika, UmojaRadio iende kuomba misaada. Hapana, sisi hatuombi misaada kwa ajili ya hivi vitu. UmojaRadio imesimamia tu kama kiongozi wa hii kazi, kwa sababu kitu ambacho hakina mtu ambaye anasimamia hakiwezi kufanikisha. Lakini kama sisi tumeona kwamba UmojaRadio isimamie hili swala, na kama ikiwezekana siku nyingine tutawahitaji hata wanawake. Naona kwa sasa hivi tumeenda kama wanaume tu, kipindi kingine tutahitaji hata wanawake, hata makanisa tutawahitaji, ili tuweze kuangalia, tuende tuzidi kusaidia hawa watu. Na kazi hii haitoishia hapa, hata kwa wengine ambao wanaweza katokea, au kwa mtu mwingine ambaye atapata taarifa kwamba kuna mtu ambaye ana matatizo anahitaji msaada, basi atuone kwenye UmojaRadio. Sisi hatuwezi kutoa msaada zaidi, lakini msaada wetu ni kwa watu. Tunaambia wale watu ambao wako na msaada, wana moyo wa kutoa, ili wafanye nini, waweze kutusaidia, afu sisi tufikishe mahali ambapo tuna msaada huo unatakiwa. Ningetoa kwanza wito kwa watu ambao wanapotosha kwanza. Kuna watu ambao wanataka kupotosha kwamba UmojaRadio inapeleka hii vitu kwa manufaa yao. Huu ni muda ambao nimetaka kuchukua kwa watu ambao wanapotosha, wajue kwamba UmojaRadio ni radio ya umma, sio radio ya mtu, sio radio ya Bizimana, sio radio ya Imani, sio radio ya mtu. Hii ni radio ya umma. Tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Kiafrika. Nashukuru sana kwa wale wote ambao wametoa mchango wao. Na wazungu, kuna wazungu sio wa Afrika tu, na wazungu wameguswa, kuna wazungu ambao wametoa, lakini inauma sana kuona wa Afrika wenzetu wanakataa kutoa hata senti moja kwa ajili ya mchango. Ni kitu cha muhimu ambapo tunapaswa kukumbuka. Kuna baadhi ambao tumeishi kambini, tumeishi kwa misaada, lakini leo tumefika hapa Ulaya, huku mtu namwambia kwamba kuna chochote ambacho unaweza kumsaidia mwenzako ambaye yuko anahangaika, analala nje, hana uhakika wa kula, hana uhakika wa kupata hata maji ya kunywa, lakini mtu anaanza kuleta mambo yake. Acha nikomee hapa, natumaini kwamba mambo yatakuwa vizuri na Mungu ambaye tunamuomba kila siku atazidi kutufungulia milango na kazi tutaifanya bila shaka. Nakushukuru sana.